Kuliketisha jina lako e mfalme wa amani. Baba, uliposema tukutafute uso wako, mioyo yetu e Bwana imesema Baba, uso wako tutautafuta e Bwana. Na wainua wafanya biashara, wafanya kazi, watoto wako na watumishi wako Baba, wa kike na wa kiume e Bwana, uliotuita na kutuleta nyumbani mwako e Bwana mahali hapa Baba, tunaiachilia damu ya Yesu Kristo kwenye malango ya majira ya e Bwana, kwenye malango ya wakati huu e Bwana, kwenye malango ya muda huu e Bwana, hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikafanyike baraka kutufungulia malango Baba ya kuelewa e Bwana, hayo malango ya neema na kibali, hayo malango e Bwana ya akili zetu yakapate kufunguka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ili watoto wako na watumishi wako Bwana uliyetuleta nyumbani mwako asubuhi ya leo Baba, ninaomba e Bwana ukatubariki kwa neno lako e Bwana, ukatubariki kwa wingi wa neema yako, ukatubariki kwa baraka zote za roho na za mwilini katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaenda kinyume kabisa na nguvu za giza, roho za kichawi na mapepo na majini ya kila namna, roho za magonjwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunazifunga katika mwili, tunazifunga katika nafsi, tunafunga roho za mateso, tunafunga roho za mauti, tunafunga roho za balaa na mikosi, tunafunga roho za uharibifu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza na roho za mapepo tunakuapisha katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Toka achia miili yao, toka achia maisha yao, toka achia mikono yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye fikra e Bwana za watoto wako na watumishi wako. Hiyo damu ya Yesu Kristo ikapite kwenye fahamu zao, ikapite kwenye akili zao, ikapite kwenye mioyo yao, ikapite e Bwana. Tunaziteka nyara kila fikra zikapate kukutii e Bwana katika neno lako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunanyamazisha roho za upinzani, tunanyamazisha roho za usingizi, tunanyamazisha roho za uchovu, tunanyamazisha katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, mfalme wa amani, tunajikabidhi Bwana uweponi mwako, tunafungua malango ya neema yako, malango ya neno lako e Bwana yakapate kuwa wazi mahali hapa, malango ya roho zako saba e Bwana yakapate kuwa wazi mahali hapa, malango ya ufalme wako e Bwana yakapate kuwa wazi mahali hapa, malango ya utukufu wako e Bwana Baba juu ya wote wenye mwili yakapate kufunguka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, kwa ajili ya utukufu wako libariki neno lako e Bwana, na kwa ajili ya utukufu wako sababisha e Bwana wote wenye mwili Baba ukatusikilizishe sauti ya neno lako ambayo e Mungu wa rehema katikati ya maisha yetu imebeba matumaini katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo uliye Bwana wetu na uliye Mungu wetu. Jina lako e Bwana lipate kutukuzwa na ufalme wako upate kutamalaki katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Amen. Amen. Ongezee Bwana makofi ya kutosha kabisa. Pigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Naomba tukae kwenye uwepo wa Bwana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa siku ya leo ya kuweza kuwepo hapa. Lakini nimshukuru mchungaji wetu kiongozi na wainjilisti na baraza la wazee kwa kunipa kibali kuja kushirikiana pamoja nao kwa ajili ya kuendelea kujenga mwili wa Kristo mahali hapa. Bwana asifiwe. Niwapongeze sana kwa kazi njema ambayo mmekuwa mkifanya hatua kwa hatua kumtumikia Mungu, na mazingira pia yanaonekana, lakini pia na mipango mikakati iliyoko mbele kwa ajili ya kuanza ujenzi kwenye kile kiwanja kipya kule.
ili kwa ajili ya kuondoka hapa mahali ambako tumebanana sana. Na ninaamini kama vile katibu wetu alivyozungumza kwa hekima kubwa kwamba washirika wa Makabe ni watu ambao wanauelewa wa hali ya juu sana. Bwana asifiwe. Hawahitaji kuhamasishwa, ila wanahitaji tu kukumbushwa kidogo, kwa sababu wanajua kiwapasacho kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwenye hii madhabahu au kwenye kazi ya Mungu mahali hapa. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya hatua hiyo ambayo ninaamini kabisa kwamba neema ya Mungu ipo. Naitwa Mwalimu Israel Mmari na tuko hapa kwa ajili ya mwanzo mzuri wa semina, na kichwa cha somo kinasema kutambua malango ya muda uliobeba majira na nyakati za kufanikiwa kwako. Kutambua malango ya muda uliobeba majira na nyakati za kufanikiwa kwako. Narudia tena, kutambua malango ya muda uliobeba majira na nyakati za kufanikiwa kwako. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8 na mstari wa 22. Mwanzo 8 na ule mstari wa 22. Kutambua malango ya muda uliobeba nyakati, uliobeba majira na nyakati za kufanikiwa kwako. Mwanzo sura ya 8 na ule mstari wa 10 wa 22. Tuanzie 20, lakini pointi yetu ni mstari wa 22. Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 20. Naomba tusome wote kwa pamoja kama umepata. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kabisa kwenye Biblia sura ya 8 na mstari wa 20. Tukifika 22 tusome kwa sauti tunapomaliza. Kanisa, 1 2 3. Kwa sauti. Kanisa, haleluya. Ninachotaka uweze kuona katika jambo hili tunapoweka msingi wa mahali ambako tunakoelekea ni ule mstari wa 22 anaposema ya kwamba muda nchi idumupo, anasema majira ya kupanda na mavuno, wakati wa hari na wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Jambo la kwanza, muda ni kibebeo. Muda ni kibebeo au muda ni chombo ambacho ndani yake kimebebeshwa majira na kimebebeshwa nyakati na mambo mbalimbali ambayo tutakuwa tunayangalia hatua kwa hatua. Muda ni chombo ambacho ndani yake kimebeba mambo makubwa mawili na madogo madogo yanafuata. Kimebeba majira na kimebeba nyakati. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya muda kama chombo kilichobeba majira na nyakati, majira ni vipindi mbalimbali ambavyo Mungu amejitengenezea ndani ya muda, na ndani ya hivyo vipindi ameweka malengo au makusudio ya baraka mbalimbali kwa ajili ya kumjilia mwanadamu na kuweza kumbariki sawasawa Na alivyokusudia. Tungezungumza ni kama vile shule ya sekondari au shule ya msingi, kuanzia saa 1 au saa 2 wanapoingia darasani, ndani ya masaa mawili ndani yake walimu wamejitengenezea vipindi mbalimbali, na kila kipindi kinakuwa na somo lake. Muda ni mmoja wa kuanzia asubuhi mpaka saa 4 kabla ya breki, lakini ndani ya huo muda kuna aina mbalimbali ya vipindi vilivyobeba aina mbalimbali ya masomo au aina mbalimbali ya mambo ambayo kulingana na wahusika walivyojitengenezea, wamejitengenezea vipindi ambavyo ndani ya hivyo vipindi wamejiwekea aina mbalimbali ya mambo. Kwa hiyo Mungu naye pia ametengeneza majira ndani ya muda, ametengeneza nyakati ndani ya muda, na hizo nyakati ni vipindi ambavyo amejitengenezea kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba anamsaidia mwanadamu, anambariki mwanadamu kwa ajili ya kumsaidia kuleta mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kiakili, mabadiliko ya kiafya na katika maeneo mbalimbali ya maisha yake, kwa namna ambavyo mwanadamu kitakachomsaidia sio yeye kujua muda, maana kila mtu ana muda. Shetani anatumia muda, Mungu anatumia muda, lakini kitakachomsaidia huyu mwanadamu ni kujua aina ya majira, aina ya vipindi, aina ya majira ambayo Mungu kwa ajili ya majira hayo amekusudia kumjilia huyo mwanadamu. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muda ni wa kila mtu, lakini ndani ya muda kila mtu ana majira yake. Kinachotutofautisha mimi na wewe au wewe na jirani yako sio muda. Kinachotofautisha maisha yenu, kinachotofautisha mipango yenu ni majira. Kila mtu ndani ya muda huo huo ana majira yake. Kanisa, haleluya. Sasa adui akitaka usifanikiwe katika maisha yako, hatapambana na wewe kwenye eneo la muda, atapambana na wewe kwenye eneo la majira, kwa sababu majira ndiyo yaliyobeba kufanikiwa kwako. Narudia tena, adui akitaka kupambana na mafanikio yako, hapambani na wewe kwenye eneo la muda, anapambana na wewe kwenye eneo la majira. Kwa nini? Kwa sababu majira ndio vipindi ambavyo Mungu amejitengenezea ndani ya muda ulioamriwa ili apate kudhihirisha mabadiliko ya kiuchumi kwenye maisha yako, mabadiliko ya kiafya, mabadiliko ya mambo mbalimbali katika maisha yako. Kwa hiyo adui akifanikiwa kukuvuruga kwenye eneo la majira, amefanikiwa kukuvuruga kwenye eneo zima la maisha yako. Kanisa, tuko pamoja? Kanisa, tuko pamoja? Daka sana hii shule itakusaidia kwa mahali ambako tunakoelekea. Angalia kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na mstari wa kwanza. Tunapoweka msingi katika jambo hili ili upate kuelewa muda na majira na nyakati. Muda na majira na nyakati. Ndio maana unapoandika Mhubiri sura ya 3 anasema hivi, tutarudi kwenye Mwanzo alafu utaelewa kila ambacho Roho Mtakatifu anataka tuweze kuelewa kwa mahali ambako tunaelekea. Anasema hivi, Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Kama una Biblia yako au unasoma kwenye simu au kwa mahali popote unakosoma, ili mradi umepata Mhubiri sura ya 3, alafu naomba tusome wote. Unaposoma mwenyewe kuna vitu vikubwa ambavyo vinajengeka kwenye saikolojia yako kuliko kusomewa. Kwa hiyo fungua Mhubiri sura ya 3. Ninaona kuna mtu anakaribia kwenye kitabu cha Ufunuo akitafuta Mhubiri. Aya, watumishi wa Bwana, naomba tusome wote Mhubiri 3 mstari wa kwanza. 1 2 3. Turudie kwa ajili ya wale waliopotezea wakisubiria wengine wawasaidie kusoma. 1 2 3. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Ninapotaka uanze kuona hapo, majira ni kibebeo cha baraka cha mambo mbalimbali juu ya maisha ya mwanadamu ambayo Mungu ameyaweka. Kwa hiyo majira ni chombo kilichotengenezwa ndani ya chombo muda, ambacho chenyewe kimebeba baraka, kimebeba maelekezo, kimebeba Vitu mbalimbali ambavyo Mungu amekusudia. Ndio maana kwenye ule mstari wa 22 kwenye Mwanzo anasema muda nchi idumupo. Anaanza na muda. Muda manake ni kitu kikubwa, ni chombo kikubwa ambacho ndani yake anasema majira ya kupanda hayatakoma. Kwa nini anasema ndani ya muda kuna majira, ndani ya muda kuna wakati? Kwa hiyo adui hana shida na muda. Kwa nini? Kwa sababu huu muda wamepewa wanadamu wote, lakini kinachotutofautisha ni vile vyombo sasa ambavyo ni vyombo majira, ambavyo Mungu anatumia majira, na anasema ya kwamba majira ya kupanda na mavuno havitakoma. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo adui akitaka kuvuruga uchumi wako, kuvuruga baraka zako, kuvuruga maisha yako, atavizia ni majira gani ambayo Mungu amekusudia akujilie ili akutoe mahali ulipo. Akishagundua majira ambayo Mungu amekusudia kukujilia ili akutoe mahali ulipo, atakufanyia kila aina ya figisu kwa kuvuruga mfumo wako wa uelewa, mfumo wa akili zako na fahamu zako, ili usipate kujua majira ya kujiliwa kwako. Na usipojua majira ya kujiliwa kwako, haina maana kwamba majira yatakuja. Iwe unaelewa au uelewi, majira yatakuja saa ikifika. Na majira yakija, kitakachokusaidia ni wewe uwe umekaa standby au umekaa tayari juu ya kuelewa ya kwamba majira haya ni majira yangu ya kujiliwa. Kitabu cha Luka ile sura ya 19 na mstari wa 41 na mstari wa 40 mpaka 44. Luka sura ya 19, Luka 19 na ule mstari wa 41 mpaka mstari wa 44. Ni mistari minne yenye sentensi mbili au mambo mawili peke yake. Mistari minne yenye mambo mawili tu. Luka 19 anasema hivi: alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani. Hebu sema amani. Kwenye amani, kwenye mabano weka mafanikio, kwa sababu amani ni mafanikio. Takueleza mbele ya safari Mungu akitusaidia, lakini amani tafsiri yake ni mafanikio. Anasema hivi akisema, laiti ungelijua yapasayo kufanikiwa au amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui watakuzunguke, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe. Kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Tamani sana hii sentensi anachosema huyu ni Yesu amefika karibia na Yerusalemu. Alipofika karibia na Yerusalemu, maandiko anasema akauona mji. Okay. Tunajua Yesu alikuwa ni Mungu 100% na tunajua Yesu alikuwa ni mwanadamu 100%. Kwa hiyo kwa mtazamo wa kiungu tusingetegemea Yesu aliye Mungu mwenye uwezo wa kufanya chochote na wakati wowote, hatukutegemea aliye kwa ajili ya mji. Lakini hakuwa analia kwa ajili yake, ila alikuwa analia kwa ajili ya watu ambao walitanguliziwa majira ambayo yalikuwa yamebeba kufanikiwa kwao, lakini wao hawakutambua majira yaliyokuwa yamebeba kufanikiwa kwao. Kama jinsi ambavyo inawezekana Mungu ameleta aina fulani ya majira kwenye maisha yako, lakini kwa sababu ya kutokutambua aina ya majira ambayo Mungu ameyatanguliza katika maisha yako, ghafla Yesu alipofika kwenye mji akaanza kuulilia mji. Kwa nini anaulilia mji? Anasema hivi, Mimi kama Mungu 100% na kama mwanadamu 100% ninaona sina cha kufanya kwa hawa watu ambao walitanguliziwa majira yaliyokuwa yamebeba kufanikiwa kwao, lakini shetani akaingilia kati akawavuruga wasielewe nayo hayo majira ambayo yalikuwa yamebeba kufanikiwa kwao. Na kwa sababu adui alifanikiwa kuwavuruga kwenye majira yaliyokuwa yamebeba kufanikiwa kwao, yale majira yamepita, yamekuja majira yaliyobeba kitu kingine juu ya maisha yao. Na ghafla Yesu anaona mji, anaulilia. Kwa nini anaulilia? Nisikilize kwenye hii pointi. Mungu ana tabia ya kusema kwanza kabla hajatenda, na Mungu ana tabia ya kutenda yale aliyosema. Mungu hajasema, hajatenda. Na ili awe na cha kutenda katika maisha yako lazima aseme kwanza. Kwa hiyo ukivurugwa juu ya kile Mungu anachosema, uwe na uhakika Mungu hatakuwa na cha kufanya mbele ya safari ya maisha yako baadaye. Kwa nini? Kwa sababu ana tabia ya kusema kwanza. Kile anachokisema ndicho kinachokuja kumpa kuona kitu cha kufanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama Mungu ana tabia ya kusema kwanza kabla hajatenda, na ana tabia ya kutenda kile alichosema, uwe makini sana wakati Mungu anasema. Kwa nini? Kwa sababu ukidaka kile Mungu anachosema ndicho kinachokuja kumvuta Mungu baadaye awe na cha kufanya katika maisha yako. Kanisa, haleluya. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi kama unaelewa hiyo sentensi. Na ndiposa nakuambia jambo hili ya kwamba Yesu alipofika karibia na mji, kwa nini aliulilia mji? Anasema laiti ungejua yapasayo amani, laiti ungejua yapasayo mafanikio. Kuna kipindi cha majira ya mafanikio kililetwa kwako. Kuna majira yalitangulizwa mbele ya maisha yako yaliyokuwa yamebeba kufanikiwa kwako, na ilitakiwa udake sana uielewe, uelewe hayo majira na ufanye unachotakiwa kufanya ndani ya hayo majira, ili majira ya kufanikiwa yanapoondoka yawe yamekuachia aina ya mafanikio ambayo yatakuwa majibu ya nyakati zitakazokuja mbele ya maisha yako. Ni jambo lile lile ambalo Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Mwanzo 41. Mwambie mwenzako tuko darasani. Mwanzo 41 na ule mstari wa 33. 41:33. Utaelewa hiki kitu ambacho Roho Mtakatifu anatamani sana kukiachilia kwa ajili yako binafsi. Anasema hivi, 41:33. 33. Tasoma 32 na 33 na 38 na 39. Anasema, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. 33. 33. Naomba tusome wote 33 kama tumeona. Fungua 33. Kuna mtu alikuwa anaandika, alikuwa hajafungua. Tusome wote 33 kama tumepata, watumishi wa Bwana, watakatifu wa Bwana. 1 2 3. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi. Angalia 38 na 39. Farao akawaambia watumwa wake, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Tunachojifunza, jitambue, kuyatambua malango ya muda yaliyobeba majira na nyakati za kufanikiwa kwako. Kilichomtoa Yusufu gerezani Sio hisani ya Farao, sio huruma ambayo Farao alimwonea Yusufu huruma akasema kwa sababu huyu kijana amelia sana basi tumtoe gerezani. Ila Farao aliletewa ndoto ambayo ilikuwa imebeba majira ya kufanikiwa kwake. Na hiyo ndoto iliyokuwa imebeba majira ya kufanikiwa kwake, akaletewa na ndoto nyingine ambayo ndani yake inamuonyesha aina ya majira yatakayokuja kuanzia mwaka wa 8 baadaye. Yaani mwaka wa 8 anajulishwa ya kwamba kuna njaa itakuja mwaka wa 8. Lakini Farao anamtafuta mtu ambaye atakayejua kusoma alama za nyakati za majira yaliyoko baoni sasa, ili atengeneze majibu ya majira ya njaa itakayokuja miaka 8 baadaye. Akaleta wataalamu na wasomi mbalimbali, wakatafsiri ndoto wakashindwa. Yusufu akaja. Alipokuja Yusufu akamwambia Farao, maana ya ndoto yako ni hii, wale ng'ombe 7 walionona, akasema na masuke 7, anawaambia ni miaka 7, ni majira ya vipindi 7 vya shibe ndani ya nchi ya Misri. Tumia vizuri haya majira ya kufanikiwa kwako sasa kwa ajili ya kutengeneza majibu ya nyakati 7 ambazo zitakuja baadaye. Biblia inasema ya kwamba Yusufu alipotafsiri ile ndoto, ghafla Farao akaelewa maana ya ndoto, maana ya Mungu alichokuwa anataka Farao akipate ndani ya ile ndoto. Biblia inasema akamtoa Farao gerezani, akamtoa Yusufu gerezani, akamleta Yusufu. Angalia, anazungumza jambo hili, anasema hivi, Farao ajitafutie mtu wa akili. Hebu sema mtu wa akili. Nina hakika ingekuwa ni leo, sema jamani, mchungaji, tafuta waombaji wafunge na kuomba, wafukuzie mbali njaa ya kuanzia mwaka wa 7 na mwaka wa 8 na wa 9 mpaka 14 inayokuja. Ninaamini tungevurugwa katika jambo hilo. Wapendwa, kwenye haya maisha kufanikiwa ni maelekezo, kuko katika maelekezo. Ukivurugwa kwenye maelekezo Mungu anayoyaachilia, uwe na uhakika kufanikiwa safari ya maisha yako itakuwa ni ngumu. Nisikilize mtu wa Mungu, inawezekana unapita mahali pagumu sasa leo kibiashara, unapita mahali pagumu kiuchumi, unapita mahali pagumu kifamilia, unapita mahali pagumu kimadeni, unapita kwenye njia ambayo ungepewa uchague hiyo njia, usingechagua hiyo njia. Mahali pengine nikasema jamani, kuna misalaba mingine kama andiko linavyosema ya kwamba jamani, mtu akitaka kumfuata Yesu ajitwike msalaba wake aumfuate. Mimi nakuambia aina hii ya misalaba ingekuwa ni misalaba ambao iliyotunikwa pale, ambayo kila Mkristo angetakiwa achague msalaba wake abebe. Mimi nakuambia ingewezekana ikachaguliwa kampuni moja ikapewa kazi ya kuchonga misalaba kwa ajili ya Wakristo wakabebe. Hiyo kampuni ingechonga misalaba ikaweka labda kwenye uwanja wa taifa pale, alafu mimi ikapigwa, jamani, Wakristo wote wanaomfuata Yesu kila mtu akajichukulia msalaba wake. Mimi nakuambia kuna Wakristo wangewahi pale saa 8, wangewahi saa 7 usiku, wangewahi saa 6 usiku, wengine wangekesha, wangeanzia kuanzia laini ya kwanza msalaba. Anapita laini ya msalaba, anaangalia misalaba, anaangalia nana mpaka mwisho, alafu anarudia na laini ya pili. Mimi nakuambia misalaba mikubwa kama hii ingeozea uwanjani ikaliwa na mchwa. Kanisa, haleluya. Hamna mtu angebeba msalaba kama huu. Kila mtu angetamani abebe kimsalaba kipotable ambacho anaweza akakiweka kwenye wallet yake, kwenye kipochi chake, kwenye mfuko wake na maisha akaenda. Lakini misalaba inayozungumziwa sio ya namna hiyo, ni misalaba mapito ambayo unapita kwenye mapito ambayo digirii za maumivu zinakuwa ni chungu kwa viwango ambavyo unatamani kufa wala haufi. Unatamani kifo kija asubuhi, unashangaa na kesho yake upo, na wiki ijayo upo, na mwezi upo. Unapita kwenye maumivu makubwa. Kwa nini? Laiti ungejua majira ya kujiliwa kwako, Kabla majira ya njaa hayajaletwa, kabla majira ya mateso hayajaletwa, kabla majira ya maumivu hayajaletwa, kabla majira ya machozi hayajaletwa, lazima Mungu atangulize majira ya kufanikiwa kwako kwanza. Okay, uelewa wako juu ya majira ya kufanikiwa na juu ya unachotakiwa kufanya ndani ya majira ya kufanikiwa kwako ndiyo yatakayotengeneza majibu ya majira ya vipindi vinavyokuja. Kanisa, haleluya. Sasa adui tabia yake ni kuhakikisha anakuvuruga ndani ya majira yako ya miaka 7 ya kufanikiwa, ili aje ashangilie machozi, maumivu, mapito magumu ya miaka 7 ya njaa itakayokuja mbele yako. Na ndio kipindi ambacho watu wengi wanapitia. Wanapita kwenye miaka 7 ya njaa kwenye uchumi, miaka 7 ya njaa ndoa hazina amani, miaka 7 ya njaa madeni kila kona, miaka 7 ya njaa hakuna furaha. Yaani unashangaa kwenye friji una nyama, una kila kitu, una maziwa, lakini moyo wako hauna furaha, hauna amani, magonjwa, kuna pressure, kuna kisukari, kuna taarifa mbaya, yani kila kona taarifa mbaya. Ukishaona namna hiyo ni miaka 7 ya njaa. Hayo majira, jiulize, majira yako ya kufanikiwa ulitakiwa utengeneze majibu yatakayotengeneza majibu ya maswali ya miaka 7 unayopitia. Yesu anaona anakuja ndani ya mji, anashangaa ghafla alipouona mji namna hii analia. Kinachomliza Yesu nini? Anasema laiti ungetambua majira ya kujiliwa kwako, majira ya kujiliwa kwako yapasayo amani. Maanake kuna mambo ulitakiwa uyafanye kwenye hayo majira ya kujiliwa kwako, na hayo majira yakapita, hayakukuachia kile alichokuwa amebeba cha kufanikiwa. Ukaacha hayo majira yakapita. Hayo majira madamu yamepita, saa hii kuna majira mengine. Angalia madhara yake. Anasema hivi, adui zako watakujengea boma, watakuzingira, watakuangusha chini, wewe baba, wewe mama, na watoto wako na uzao wako. Ili jambo hata Yesu asisifiwe kwenye hili jambo. Kanisa, haleluya. Kwenye hayo majira hata Yesu asisifiwe. Ni majira yenye uchungu. Ni majira ambayo utatamani kujiua wala hutaweza kujiua. Ni majira ambayo utakimbia wakati hapana anayekukimbiza. Ni majira ya taarifa mbaya kila kona kwenye maisha yako. Ni majira ambayo utasema hawa watu nilionao hawa, yani inawezekana wananivuruga tu. Ukaenda mahali ukajifungia peke yako. Ukijifungia peke yako kwenye chumba fulani, unashangaa bado unafuatwa na sauti ambazo zinakupigia kelele, zinaleta maumivu, zinaleta maswali. Mara hiki hakiko sawa, hiki hakiko sawa, kila hakiko sawa, kila hakiko sawa. Kuna watu wanapita kwenye majira ya namna hiyo. Kila mtu hapa ana majira yake, anapita kwenye ndoa yako. Majira ya ndoa yako yamekaaje? Majira ya uchumi wako yamekaaje? Angalia mwenyewe, tathmini aina ya majira ulionayo. Kila mtu kuna mahali adui alifanikiwa akakuvuruga kwenye majira ya kufanikiwa kwako. Majira uliotakiwa kuinuliwa haujainuliwa. Majira uliotakiwa kupandishwa cheo haujapandishwa cheo. Majira uliotakiwa kupata promotion fulani haujapata. Na majira yalifika kabisa. Yaani ukifunga macho hivi ukaangalia moyoni unaona kabisa, yani mimi wala sio tamaa ya hela. Yaani kuna viwango nilitakiwa niwe nimeshafika kiuchumi, wala sio tamaa ya hela. Lakini jikague hayo majira. Maana saa ingine ukisema nataka hela, watu wasema inawezekana ni tamaa ya hela. Lakini funga macho yako we mwenyewe, utaona hivyo viwango kwamba hukutakiwa kuwa kwenye hichi kiwango kiuchumi. Watoto wako hawakutakiwa kusoma kwenye hizi shule. Maisha yako hayakutakiwa, hukutakiwa uwe umekaa kwenye hii nyumba uliojenga miaka kadhaa iliyopita, haikutakiwa. Kuna mahali ulitakiwa uwe umeshatoka, laiti ungetambua majira ya kujiliwa kwako. Kila mmoja kuna namna alivyodhulumiwa na majira ya kujiliwa kwake juu ya baraka za Mungu. Umeachiwa madeni, umeachiwa maumivu, umeachiwa mateso, Umeachiwa machozi, unapita kwenye vipindi ambavyo unasema laiti ningejua, yani ningejua kwa habari ya hii ndoa, ningejua kwa habari ya huyu mume aliye ni hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Nisikilize kwenye hii madhabahu, haya ni maelekezo ya Mungu kwako. Laiti ungejua majira ya kujiliwa kwako, kuna majibu yangetengenezeka. Nidhamu ya Farao machoni pa maelekezo ya Yusufu alipokuwa anatafsiri ile ndoto ndiyo iliyoleta hatima iliyo njema juu ya taifa. Yusufu anamwambia Farao, tafuta mtu mwenye akili zinazompa kujua majira na nyakati. Angalia Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza. Usikose hili darasa, tutakuwa na maombi maalumu hapa kwenye hizi semina. Usijue kakosa. Iwe ni mfanyakazi, mfanyabiashara wa level yoyote. Hii sio darasa, sio shule ya kawaida hii. Ni Mungu anaongea na wewe na familia na jamaa na marafiki na ukoo wako 100%. Ni semina ya maelekezo ili upate kujua kwamba kama Mungu anataka akusaidia akutoe hapo, kitu gani ambacho kimekuchelewesha, kitu gani ambacho kimekufanya usimame hapo. Angalia Nyakati wa Kwanza ile sura ya 12 na mstari wa 33. 32. Nyakati wa Kwanza 12, 12 na ule mstari wa 32. 32. Anasema hivi, Nyakati, mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 12 na mstari wa 32. Anasema hivi, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri zao. Narudia tena, kama umeona hapo, naomba tusome wote. Kwa wale ambao wameona, wale ambao mjaona mtaona baadaye. 1 2 3, tusome. 1 2 3. Angalia hili jambo, anasema na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati. Cha pili anasema na kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Maanake ni kwamba ukishajua ya kwamba majira haya ni majira yangu ya kujiliwa, uwe na uhakika kuna maelekezo ambayo Mungu ameyaachilia kwenye hayo majira ambayo yanakupa kujua unachotakiwa kufanya kwenye hayo majira uliyopewa ya kujiliwa. Kwa hiyo ili uweze kujua kikupasacho kufanya ndani ya majira ya kujiliwa kwako, lazima ujifunze pia kuombea mifumo ya akili zako. Kwa nini? Kwa sababu adui akifanikiwa kuvuruga utendaji kazi wa akili zako, si tu kwamba atakuwa amefanikiwa kuvuruga maisha yako, lakini pia akili zako zikivurugwa, maana yake ni kwamba umevurugwa kwenye eneo la kutambua aina ya majira yaliyoko baoni, yaliyoletwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako. Na tunaongea na watu wengi ambao majira ya kufanikiwa kwao, akili zao zilipovurugwa. Ili ni taifa la Israeli. Fikiria, taifa la Israeli lilikuwa na watu karibia 600,000 waliotoka Misri, na mpaka hapa ni taifa ambalo lina watu wengi sana. Lakini angalia, watu wenye akili za kujua nyakati walikuwa 200 tu ndani ya makabila 12. Watu wenye akili za kujua walikuwa 200. Watu wenye akili za kujua nyakati walikuwa 200. Watu wenye akili za kujua kiwapasacho wenzao kufanya walikuwa 200. Watu wenye akili za kujua Kiwapasacho wao kuwasikilizisha watu wa Mungu ambao ni makabila wenzao walikuwa ni 10, ni 200 peke yake. Fikiria kama akitafuta mwenye akili za namna hii za kujua nyakati na majira ya Mungu kwa ajili ya familia, nyakati na majira ya Mungu ndani ya familia yako, ndani ya ukoo. Fikiria, je, Mungu anaweza akafanikiwa kumpata mwana wa Isakari mwenye akili kwenye familia yako? Kwa nini ukoo wako mnapita kwenye mazingira kama hayo? Lazima kuna mwana wa Isakari mmoja ambaye angetakiwa apatikane mwenye akili za kujua kiwapasacho kufanya hiyo familia, na atoe maelekezo, aseme 1 2 3 majira, anasema 1 2 3. Yusufu anaona majira ya njaa yanakuja, anamwambia Farao na familia yake na taifa. Farao ajitafutie mtu wa akili, aanze kuweka akiba kuanzia leo. Akiweka akiba kuanzia leo, ije iwe sababu ya kujibu masuala ya njaa. Kuna mambo tunayaombea leo, kuna mambo nayakemea leo, kuna madhabahu nazivunja leo. Ukweli nakwambia hivi, ni kwa sababu ya kuvurugwa kwenye maisha yako. Kuna vitu kutakiwa hata kuvikemea leo, lakini kwa nini unavikemea leo? Unakemea njaa iliyofungwa kwenye majira. Nenda kaangalia habari za Yesu. Yesu alipofika kule kwa Gerasi, yule Mgerasi anatoka makaburini. Yale mapepo yanamwambia Yesu, fikiria, mapepo yanatambua majira, yakamwambia Yesu, tunakuapisha kwa Mungu usitutese. Haya ni mapepo. Yesu akanyamaza kimya. Yesu anaapishwa na mapepo, ananyamaza kimya. Sentensi ya pili yanamwambia usitutese kabla ya wakati. Mapepo yanatambua majira, yalitambua majira ya wao kuteswa na Yesu hayajafika. Kama mapepo yanatambua majira, je, mimi na wewe tumevurugwa kiasi gani? Hatutambui majira na nyakati za kujiliwa kwetu na mambo mema. Na ndio maana shetani hana shida na wewe uishi hata miaka 200, anaweza akakuachia ukaishi hata miaka buku kama ikiruhusiwa, lakini ihakikishe anakuwinda kwenye majira ya kufurahi kwako, majira ya kucheka kwako, ahakikishe ya kwamba hayatokei kwenye maisha yako. Majira ya kufanikiwa ahakikishe anakuvuruga. Yaani unakuwa na miaka mingi yenye majira ya vilio na maombolezo na mateso. Shetani hilo anafurahia, hata uishi miaka buku, lakini atapambana kuhakikisha ya kwamba majira ya kufanikiwa kwako, majira ya kucheka, majira ya neema, majira ya kuinuliwa, majira ya kufanikiwa hayatokei. Kasome habari za kuzaliwa kwa Yesu, utaelewa unachozungumza kwenye hii madhabahu. Yesu alipozaliwa ni Mungu aliamua kuvaa mwili kama mwanadamu akaja duniani. Kwa hiyo tungesema kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni sherehe ya furaha ya ulimwengu mzima, ulitakiwa ushangilie, ufurahie. Lakini shetani akajua haya ni majira ya ulimwengu kusherekea juu ya majibu yaliyoletwa na Mungu juu ya mtoto aliyezaliwa. Adui akatengeneza majira, saa ile ile akatengeneza majira, akaanza kuwaua watoto wenye umri wa miaka 2 kushuka chini. Fikiria, majira ya furaha yakaletwa majira mengine na adui ya kuleta maombolezo. Raheli anaambiwa furahi kwa sababu kuna mtoto mwanaume amezaliwa atakayewakomboa na damu. Raheli anasema alilia akakataa kufarijiwa. Dunia imezaliwa mkombozi, lakini Raheli, nyumbani kwa Raheli pamejaa machozi na maombolezo. Unasema jamani, Yesu yupo kanisani, lakini kwenye ndoa yako kuna maombolezo, kuna vilio na machozi. Jamani, Yesu anasaidia na amezaliwa, amedhihirishwa, lakini kwenye biashara yako kuna madeni na maombolezo na vilio. Jamani, Yesu anaponya, anaokoa, anabariki watu, anainua watu, lakini angalia kwenye kazi yako kuna kila aina ya figisu na visasi na malipizi na barua, hati yako ufukuzwe kazi. Yesu yupo, amezaliwa, yupo kanisani, lakini angalia majira unayopitia. Adui amekutengenezea majira mengine ambayo yamebeba Maumivu makubwa, machungu kabisa. Umekuja kwenye ibada kama hii, ninaona vile ambavyo moyo wako unasema, Yesu, laiti ungekuwepo ndoa yangu isingepita hapa, laiti ungekuwepo biashara zisingepita hapa, laiti ungekuwepo maisha yangu yasingekuwa hapa.